Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, kuwa sambamba nami mtangazaji wako ama mchambuaji wako Mwalimu Bodi wa Bagamoyo. Ndugu zangu wadau, ili muweze kujua mengi kuhusu uchawi, muweze kujua mengi kuhusu majini, muweze kujua mengi kuhusu wawanga, ungana nami Mwalimu Bodi. Kama kawaida, naomba dua. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi yetu Tanzania. Mwenyezi Mungu wabariki viongozi wetu wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wape nguvu, wape afya. Mwenyezi Mungu vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu, wabariki Watanzania wote, wake kwa waume, wazee kwa vijana na watoto pia. Amani iendelee kudumu Afrika, amani iendelee kudumu Tanzania, amani iendelee kudumu Afrika. Asante sana ndugu zangu, nichukue fursa hii kuzungumza nanyi wadau ambao mnanisikiliza kwa muda huu, na mazungumzo yangu si makubwa sana, lakini kwangu mimi imekuwa enough, imetosha. Maana yake jamani, nataka kulisema ni kwamba wadau wafuatiliaji wa kipindi changu pamoja na wale watu wenye matatizo mbalimbali wanaotaka kutibiwa ama kusaidiwa na mimi, naomba mnipigie simu muhakikishe mnaongea naye ni mimi. Naomba mnipigie simu na muhakikishe mnaongea naye ni mimi. Nasema hivyo kwa sababu nimepokea simu juzi usiku, simu inatoka Saudia. Mama huyu amenipigia simu akanambia, kaka, naomba unifanyie kazi yangu, naona kazi yangu mpaka leo hutaki kuifanya. Mama huyu simfahamu, simjui kwa jina na muhifadhi. Akasema kwamba mimi niliongea naye niweze kumsaidia, lakini kumbe hakuongea na mimi. Nikamuuliza maswali, mimi naitwa nani kama unanifahamu? Kwa sababu mimi wewe sikufahamu, wateja wangu mimi wote wanawafahamu, kastama wangu wote huwa nawafahamu, wewe ni nani? Yeye akajitambulisha, nikamwambia sina mteja anoitwa jina hilo kwa nchi za Kiarabu. Akanilazimisha kuniambia ndio mimi. Nikamwambia mimi naitwa nani? Majina alonipa mimi sio majina yangu, ni jina langu mimi naitwa Mwalimu Bodi. Naomba nieleweke, Mwalimu nani? Mwalimu Bodi ndio majina ambayo mimi natumia kwenye YouTube hapo ukija ukinipigia na vipindi vyangu vyote, sijajitambulisha jina lingine zaidi ya hilo. Lakini sasa nimezuka wimbi la baadhi ya madokta, baadhi ya waganga. Nikisema madokta ni waganga nakusudia, sio madokta hospitali. Mnatumia jina langu, mnatumia kunichafua mimi, mnakula pesa za watu alafu kazi hamfanyi, mnawatapeli watu, mnatumia jina langu mimi. Mimi nao binadamu nakuwa na nini? Nakuwa na moyo. Nakuwa na nini? Nakuwa na moyo. Hichi kitu kinaniuma sana, kinaniuma sana. Napigiwa simu na watu wengi sana, napigiwa simu na watu wengi ambao wananilalamikia mimi, lakini kumbe wako wataalamu wamekaa pembeni wanajitambulisha kwamba mimi ni Mwalimu Bodi. Kuna mtu mmoja kajitambulisha yuko Tanga, mwingine ajifanya yuko Bagamoyo, mwingine sijui anajifanya yuko Sumbawanga, ili mradi tu kwamba mnatumia jina langu waganga wenzangu, baadhi yenu mnatumia jina langu kula pesa za watu, alafu namba mnazotoa sizo, na baadaye mkiona mnasumbuliwa sana na yule mtu mnamtumia namba zangu. Hiki kitendo hakiko sawa, si kizuri. Nanyi wateja ambaye wenye matatizo, kuweni makini na watu wa namna hii. Mimi namba yangu ipo pale YouTube, inapita pale chini. Mtu anakupa namba sio ya kwangu, wewe unakubali vipi kuipokea namba hiyo? Kwa hiyo ni waase, ni wasihi, niwaambie kwamba hizo namba mlizokuwa mmenitumia sio za kwangu, na nimeshafanya utafiti tayari, sawa, kwa hizo namba. Kwa sababu kama dada yangu wewe kwa Arabuni, nilikwambia naomba namba zake huyo mtu na majina yake, naomba namba zake na majina yake huyo mtu. Kweli ukanitumia namba zake na majina yake, na nikampigia simu nikaongea naye kwa rekoda.
Kisha nikakutumia ujumbe wa sauti dada yangu, ndipo ulipokuja kuniomba mimi msamaha. Basi kaka yangu nisamee, unajua nilichanganyikiwa. Mimi uliniuzi. Nilikwambia huyo mtu sio mimi, ulikuwa unanilazimisha ndio wewe, ndio wewe, ndio wewe. Hicho kitu kimeniuzi sana, kimeniuzi. Lakini ujumbe wa sauti nilimtumia na mumeo, ameupata ujumbe wa sauti mumeo, baada wewe kunitumia mimi namba za mumeo. Na ulipokuja kugundua kwamba yule mtu ambaye alikutapeli si mimi, ndio ukakubaliana na mimi. Kwa hiyo niseme nyinyi wenyewe wateja wote, watu wenye matatizo wote, msikubali kutapeliwa na mtu yeyote. Kama mtu ana shida na mimi anipigie mwenyewe, namba zangu ziko pale YouTube chini. Sawa? Mkiandika kwenye akaunti Kamona Burudani zinakuja vipindi vyangu vyote. Vyote mtavipata pale chini. Narudia tena, kwenye YouTube ukiandika Kamona Burudani, vipindi vyangu utaviona pale chini vyote na utaniona mimi. Sasa leo umeona nimeamua niongee kwa sababu sio wewe dada yangu peke yako uliofanyiwa vitu kama hivyo. Wengi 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 wananipigia simu, kwa maana kumbe kuna waganga wako wanawatapeli watu pesa zao kwa kutumia mimi jina langu. Hii kitu inaniuma, siipendi. Na niseme, nitoe onyo, nasema kabisa, yoyote mwenye kutumia jina langu iwe mwanzo na mwisho, iwe mwanzo na mwisho. Na hata kama atakuwa mwanafunzi sawa, lazima mimi nitamtangaza, siwezi kukurupuka tu. Mkimwona mtu anasema mimi mwanafunzi wa Mwalimu Bodi, huyo msimkubali. Kama mimi sijamtangaza msimkubali, pigeni simu kwanza, namba yangu ipo, mwambie tupe namba ya mwalimu wako. Kuna mwingine akasema mimi mtoto wa Mwalimu Bodi, hilo toto kaliangalia na mimi umri wangu hatuendani, siwezi hata kulizaa. Jitu lina miaka 40 nasema mimi mtoto wa Mwalimu Bodi. Kweli? Haya, mimi na miaka yeye ana miaka 40, mimi na miaka mingapi naweza kumzaa mtu wa miaka 40? Hebu angalieni. Mimi bado kijana, sio mzee. Tena nikapewa majina tofauti tofauti, mkani tena hao waganga wananipa majina tofauti tofauti na natoa wananipamba, yani wananipamba kwa sifa tofauti tofauti. Mimi siitwi babu majini. Sawa, siitwi babu nani? Majini. Mimi ninaitwa Mwalimu Bodi, wala siitwi mganga maruhani, siitwi. Na nilishasema tangu vipindi vya nyuma, kwanza mimi sishirikiani na majini. Sawa, uwezo wa kuwaita majini ninao, lakini sishirikiani na majini. Napendaga ukweli. Jini sio kitu masiala, jini ni kiumbe ameumbwa na Mwenyezi Mungu, ila mkitaka majini ya kutengeneza hapa ndo nyumbani kwake. Sawa. Sasa yeye kama anasema yeye anashirikiana mtu na majini maruhani aliumbwa na Mwenyezi Mungu, huyo yeye ana utaalamu wake tofauti na mimi. Mimi siko hivyo, kwa sababu majini ninawajua kuumbwa na Mungu na nimewasoma, najua jinsi walivyo, najua tabia zao, najua nguvu zao na uwezo wao. Huwezi kuwa mganga unakuta unakunywa mipombe, mganga unakuta sigara, tunasema mimi nashirikiana ati na majini. Majini mchezo. Hebu someni kwanza somo la majini. Labda mashindano ya kichwani hapo. Ndio wanakuja wanataka pombe, wanataka uvute bange, wanataka mambo machafu machafu, mashindano ya kichwani, lakini sio jini ambaye khudami ameumbwa na Mwenyezi Mungu, kamfanyia riadha, akaja akakufikia, ukamwita yani kwa utaratibu wake, akaja amefika, alafu eti wewe ufanye mambo machafu machafu, kaina mwanamke hujamuoa, wateja zako hao ndo unageuza wachumba zako, pombe kwa kwenda mbele, masigara, bange, ugoro, eti rohani aje akae kwako. Rohani mchezo? Rohani mchezo? Kwa hiyo watu wengi sana mnatapeliwa kwa sababu ya kutafuta usaidizi, kwa sababu ya shida zenu, ili muweze kufanikiwa. Na kikubwa zaidi sana kinachokusumbua ni utafutaji wa pesa, wa mali. Na ndio maana sasa mnatapeliwa huku na huku. Dada wa watu maskini kama huyu namzungumzia hapa, akaenda kwa huyo fundi akampigia simu. Naona alichukua namba kwenye mtandao huko. Alipompigia simu akamueleza, akamtumia 1,875,000 ndio pesa ambayo ametapeliwa.
Umeona? Akamwambia sijui chukua boksi wesha mishumaa, sijui fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Pesa zitarudi kwenye boksi. Mwisho wa siku hakuna pesa, mwisho wa siku hakuna lamana lililofanyika. Ni ujanja ujanja tu, dada watu maskini ameliwa hela, mzigo sasa unanijia mimi. Dada maskini Mungu sijui amepata wapi namba zangu, na tulikuwa tunashindana mimi na yeye. Nikamwambia wewe dada, hebu kumbuka katika mtandao ulichukua namba za watu wangapi? Ama simu yako ulimpa nani kuishika? Kwa sababu kama ulichukua namba yangu na ukaipiga, lazima mimi utaniona kwenye WhatsApp. Ukiisave lazima kwenye WhatsApp, kwenye Telegram utaniona kama unatumia Telegram, kwa sababu namba yangu ipo kwa simu yako, na wewe hizo programu za Telegram, WhatsApp unazo, utaniona. Ukiwa na Imo utaniona kwa sababu umesave namba yangu. Kwa hiyo sasa naomba tuwe makini. Tuwe makini ndugu zangu na utapeli. Sawa? Mimi wateja zangu wa nje wote, kwanza nikwambieni, wenye shida zao wasiombagi hela. Sawa? Na waelekeza fanya kile, fanya kile, fanya kile. Wapo ambao wanaweza wanafanya wanafanikiwa, na wapo ambao wameshindwa masharti, wamejaribia wenyewe. Nasema hichi kitu wazi. Lakini sasa ikishindikana, namwambia njoo nikufanyie hapa. Anakuja namfanyia mimi mwenyewe hapa nikiwa ofisini kwangu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo jamani, naomba mwe makini sana. Hichi kitu mimi kimeniuma, kimeniuma sana sana sana. Sawa? Hizi fani za uganga, kwa nini tupo waganga? Waganga tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu, sio tupo kwa ajili ya kuwakandamiza watu, sio tupo kwa ajili ya kuwaibia watu pesa zao. Usichukue mganga fursa ya mtu mwenye matatizo yako ikawa wewe ndo sababu ya kupatia kipato. Sio, tunaelewana vizuri? Mimi mnaniona hapa niko kawaida tu, niko simple, naongea na mtu yote, nacheka na mtu yote. Sawa? Sio mganga wa sifa, sio mganga wa kujidai, wa kujivuna. Mimi sina majivuno, majivuno sina mimi. Watu hujivuna, hujidai. Tena unafika kwenye mtandao unamkuta sasa mganga eti kamweka mtu, bibi fulani asante sana kwa kunisaidia, nilikuwa na matatizo nimesaidika, au babu fulani nilikuwa na shida hivi, umerudishia mke wangu. Kwa maana mimi ninavyojua uganga ni siri. Kwa kweli kila mwenye matatizo kwa fundi anaenda kwa siri, na akifanikiwa inakuwa ni siri yake. Hakuna mtu atakayetangaza. Ukiona mtu atangaza ni mchongo huo. Huo ni mchongo, watu wanatafuta hela. Ukweli ni huo. Huo ni mchongo. Watu wanatafuta hela tu. Kukutamanisha wewe kwamba kumbe fulani mtaalamu kweli, ngoja niende. Utaenda utaliwa hela zako, cha maana hakuna. Umeona? Ilishatokea ofisini kwangu mimi. Kuna watu wamekuja ofisini kwangu kwa matatizo yao, nakaa na washughulikia shida zao, sijamaliza kwa sababu kwenye foleni, wakisubiri foleni zao. Hatimaye hela waliokuja naye sasa niweze kuwasaidia, wakaingia katika mitandao, wakaona mganga mwingine, sijui yuko Sumbawanga, sijui yuko wapi, sijui yuko wapi, sijui bibi nani, anaweza kumpa mtu utajiri. Sija wakatuma hela. Kutuma hela mwisho wa siku fiu. Tena kutuma hela, kwa tuma hela nyingine, sijui inatakiwa hichi, tuma kile inatakiwa hichi. Ametuma hela, hela zimeliwa, mwisho wa siku tena ulikondokea hapo ana. Namuuliza ulikuja kujaje kwangu? Una shida gani? Shida yangu ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini pesa nilokuwa nayo yote nimeliwa na mganga fulani. Mwalimu, naomba nisaidie, yule mganga anirudishie hela yangu. Unaona kama unanipa mimi mzigo? Kwa hiyo wateja nayo tubadilike. Sawa? Wateja tubadilike. Nimesema hapa kwa hisia na nimesema kwa uchungu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinanipeni katika moyo wangu, vinaniuma. Sawa? Kwa hiyo naomba tubadilike, wateja tubadilike kwamba tunapokuwa na mganga mmoja basi nenda kwa mganga huyo mmoja, mwambie akutibie mpaka anaposhindwa. Mganga umeshindwa, ameshindwa, kabadilisha mganga mwingine. Haipendezi mteja ukachanganya waganga, kila mmoja na mzimu wake na kila mmoja na pawa yake na kila mmoja na nguvu zake za kiuganga. Naomba tuelewane, waganga hatufanani, tusidanganyane. Mimi nilishasema sishirikiani na majini, sishirikiani na majini. Na ukija kwangu ukitaka jini na maswali nitakuuliza matatu, ukinijibu nitakupa jini. Huyo kutengeneza ukitaka mimi nakupa kirahisi tu. Nakwambia huyu hapa chukua masharti yake haya na haya katumie. Lakini jini ambaye wa kumwita ashuke aje hapa nikupe wewe, lazima nikuulize maswali matatu. Swali la kwanza, unajua nakuuliza swali gani? Nyumba unakaa kwako ya kupanga? Hilo ndio swali langu la kwanza. Lakini swali la pili nitakuuliza, je, Unatumia stari yako ni nini? Hilo swali la pili. Swali la tatu nitakalokuuliza, utayazingatia masharti yake huyo jini unayomtaka? Hayo ndo maswali yangu mangapi? Matatu nitakuuliza. Tukikubaliana, mimi nitakuitia jini, na sio nitakuitia ni uongo. Sawa? Utamwita jini wewe kwa maelekezo yangu mimi. Utamwita jini wewe kwa maelekezo yangu mimi. Na swali langu la mwisho kabisa la msingi, unajua kuongea lugha ngapi? Hicho ndo nitakachokuuliza, na hicho ndo kikubwa. Jini haji tu akaongea Kizaramo, agwe miyangu longaze mbuli miyangu manyegwe zinoga. Agwe miyangu za mitondo zinoga. Haiko hivyo. Sawa? Au ukamwita Kisukuma, tuhoi baba. Mwabeja, jina kwambia Mwabeja, au jina akuja Mwangaruka. Mwangaruka baba, Mwangaruka atamwambia jini hivyo, Mwangaruka. Zamani Wasukuma, Wanyamwezi wa zangu, nimetumia lugha yenu. Kama nimekosea mtanisamehe. Sawa? Jini aongee Kinyamwezi. Uwe jini unamtaka huyo, unasikia jini ambaye kama au kina Salsal kina Maimuna aongee Kinyamwezi. Angalau watu husema wanaongea lugha nyingi, lakini jini ana lugha yake maalum ya kijini. Kama wewe binadamu una lugha yako ya kibinadamu, na majini wana kabila zao kama binadamu ilivyokuwa na kabila yako, na wataongea kutokana na kabila zao. Sisi tunaelewana vizuri eh? Sasa haya, umemwita jini, bahati nzuri jini lugha yake maalum ya kijini. Kama wewe binadamu una lugha yako ya kibinadamu, na majini wana kabila zao kama binadamu ilivyokuwa na kabila yako, na wataongea kutokana na kabila zao. Sisi tunaelewana vizuri eh? Sasa haya, umemwita jini, bahati nzuri jini Kizaramo na Mzaramo, ndio utamwambia tena hizo miangu kalasi au kalavino ndio tena jini tena ndio anakuja tena anakaa anakusema agwe miangu longaze unambuli, utamwambia hivyo Kizaramo ndio unamwambia Kizaramo ndio jini, lakini amkela huyo ndio ataongea Kizaramo na mwenye babu lakini sio jini kudami kaumbwa na Mungu eti aje aongee Kizaramo, hakuna, never ever. Hicho kitu ukweli ni huo, sawa. Hudami yoyote ukimwita akikufikia, cha kwanza atakutolea salamu, sawa. Anasemaje? Assalamu alaikum ya waliullah. Hilo ndio swali la kwanza atakuuliza. Asalamu, neno lake la kwanza atakutamkia wewe. Wewe utaitikia salamu yake, atakwambia ana khudamuka, mimi ni mtumishi wako, mashiduk, ipi shida yako? Ndio lugha ambazo watakazoongea hao mahudami unaosikia kwamba ukiwaita uweze kuwapa shida zako na wakusaidie. Sasa ikiwa huyo Maimuna, ikiwa Salsal, ikiwa Bedui, sijui ikiwa jini gani, jini gani, kwa sultani bi sultani, wote wanaongea lugha hizo, kwa sababu na wakati unataka kuandaa, nilisema tusome, hasa wataalamu wenzangu tusomeni, tusome aibu kwenda kwa wataalamu wenzetu tukasoma, tusome kama vitu tuvijui, tusikae kudanganya watu katika mitandao kila siku. Tunasoma, tukishasoma tunajua ukifanya kitu unafanya kitu kwa uamini, kwa uhakika. Tusikubali kukusanya hela tu za dhuluma kila siku, dhuluma. Hii dunia ndugu yangu, tutakufa utaziacha. Kesho nitakujibu nini kwa Mwenyezi Mungu? Nisiwapeleke katika dini, lakini nakwambieni ukweli ni huo. Tusidanganye watu, tusome, tufanye kitu. Mtu kama kitu kiwezi, mwambie sikiwezi. Unataka utajiri, kaa nikuombee dua. Muombee dua biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, anaweza kufanikiwa insha akitaka. Mwenyezi Mungu ana nguvu, Mwenyezi Mungu kadiri bana. Allahu khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Si aya hizo zipo, hatusomi, hatuzijui. Hatuzijui. Mungu ndio kaumba kila kitu, na yeye kila kitu katika makadirio yake, katika njia zake. Umeona? Lakini Mungu amesema niombeni nitakupeni. Tumuombe Mungu atatupa. Ndio maana unakuta mimi lofa. Mimi lofa sijakama kwa eti jumba hili limejengewa na mganga na mteja asante sana, eti sijui mteja mimi sijui kanipa nini, kaninunulia gari sijui vile hivi. Mimi siwezi kuposti kitu chochote mteja ambapo akinipa. Kwanza sababu najua uganga ni siri, ninapokutibia wewe ukaja ukafanikiwa shida zako, sawa, zikasaidika shida zako, ukaenda kama vile mwenyewe unavyotaka, eti baadaye nikuite njoo mwandishi wa habari, umemwona huyu kanipa nani, kanipa. Tuelewane waandishi hapa, nasikia vizuri nadhani hapa, sawa? Si mnanipata vizuri? Mnanielewa? Msiitikie kwa vichwa, midomo hamna.
Si mnanielewa? Sasa eti niwaite nyie njoni, muona mteja huyu nime nani, nimemfanyia hichi na najitangaza kwa watu, najitakama. Hicho kiburi. Hicho itakuwa ni kiburi. Umeona? Uganga ni siri bwana, mwanzo kaja na shida zake kisiri. Hivi watu wote wamjue, fulani amefanikiwa kwa sababu ya uchawi, fulani amefanikiwa kwa sababu ya uganga, fulani amefanikiwa kwa sababu ya mizimu. Ndio hivyo ilivyokuwa. Mbona ulipokuwa na shida hujasema, bwana mimi nimekuja hapa leo nina shida, jitangaze, jitangaze. Mimi napenda kuwa mkweli, jitangaze. Leo nina shida, naenda kwa Mwalimu Bodi na waandishi wako habari, nina shida ndio kutibiwa hapa, shida kadhaa kadhaa, alafu ufanikiwe, jitangaze. Tuacheni propaganda. Tuacheni propaganda. Sawa. Tusi nani watu nani kuwadanganya watu kwa kutaka maslahi yetu. Tunaharibu fani hizi za uganga. Uganga unaheshimika, uganga una heshima kubwa, lakini baadhi ya watu wako wanaharibu nini? Fani hizi za uganga kwa sababu ya tamaa zao za maisha. Mashamba si yapo tukalime, bahari si zipo tukavue. Kwani mpaka uwe mganga? Jitangaze, siku utakuja kupata mtu atakupiga jini ngengere kwa kitako, ndio utajua dunia ina rangi gani. Wachawi wapo. Wachawi wapo. Asidanganye mtu, wachawi wapo na watu wanajua kweli kweli, na watu wanaloga. Wapo wachawi. Wapo. Wapo wachawi. Nadhani tunaelewana vizuri jamani, ndugu zangu. Kwa hiyo niseme kwamba nimeongea mengi, lakini nadhari yangu kwenu, tahadhari yangu kwenu, kwamba asitokee mtu yote akakwambia mimi Mwalimu Bodi. Sawa? Mimi Mwalimu Bodi, usimkubalie. Usimkubalie. Sawa? Namba zangu zinaonekana kwenye klipu zangu. Mimi huwaga story namba kama hapa nikazungumza kwenye klipu pale. Sawa? Ingia, andika Kamona Burudani, utaona klipu zangu zinatembea pale, utapata namba zangu, utaweza kuongea na mimi moja kwa moja. Lakini ya manamba mengine mko mnapewa, anasimamiwa ni Bodi, natumia namba nyingi, namba nyingi. Hapana. Sawa? Na akisema Mwalimu Bodi, mtu yote kwanza nakupeni nani moja, angazo moja. Kama mtu anatokea mganga yote akajitambulisha ni mimi, mwambie nipe majina yako matatu. Mimi majina yangu matatu hawajui. Sawa? Alafu akikupa majina matatu nipigie mie uniulize kwa pale YouTube, ingia, chukua namba zangu, niulize mwalimu majina yako matatu nani? Mimi siogope hata kuogopa. Nitatoa tu jina langu sababu nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja, sawa? Kwa hiyo siogopi kutoa majina yangu. Nitakwambia naitwa fulani bin fulani. Alafu utachukua jina hilo la huyo mtu amekwambia majina matatu na majina yangu yanafanana. Tena nitakutumia tena kabisa, nitakupigia WhatsApp video cheti changu cha kuzaliwa. Sawa? Utaona majina yangu matatu na hayo nakutajia yanafanana. Alafu mwambie akutumie picha yake, afu na mimi nikutumie picha yangu. Maana anaweza akachukua picha yangu kwenye nani, kwenye vipindi, na asichukue kwenye vipindi. Sawa? Akapiga screenshot akakurushia, atakudanganya. Atakudanganya. Bodi Bagamoyo kwa mmoja tu. Mwalimu ndio mie, sina mwingine. Wanafunzi wangu nao wengi, lakini nimewatangaza ndio nataka muende. Kama mna shida zenu mkiwa sehemu mbalimbali, wale nawatangaza nataka muende wao, kwa sababu niwatangaza. Nisiwatangaza msiende. Nadhani tunaelewana. Na wao niliwatangaza, mkitaka kwenda mkanipigia simu mimi mniulize kwanza mna shida gani, nikwambie shida hiyo wanaiweza, shida ile wanaiweza, shida hii hawaiwezi. Sawa eh? Tunaelewana vizuri eh? Lazima tujue. Joto kidogo. Joto. Nimeongea kwa jaziba, niseme kwamba pale nimekosea, naomba radhi kwa sababu na siombi radhi kwa wale ambao nyinyi mmefanya mabaya, wafanya watu mkatangaza jina langu. Naomba radhi kwa wale wasikilizaji kama nimetukana, labda nimesema kitu kama kiko nje ya maadili, naomba radhi kwa serikali vile vile kama nimeongea kitu kiko nje na maadili ya nchi yetu na katiba yetu. Kumrazi mdomo bwana, mdomo unapoongea una mengi. Hasa mimi nimeongea kwa hasira kwa sababu nasikia uchungu. Nasikia uchungu, mtu anaenda na tapeli huko, anakula hela za watu afu anajitambulisha kwamba mimi ndo yeye. Hichi kitu kinaniuma. Wapo watu Kenya wanajifanya ndo mimi, wapo watu nchi mbalimbali wanajifanya wao ndio mimi. Hii kitu haipendezi, inaniuma, inaniuma sana. Inaniuma. Sawa? Inaniuma, sipendi, sipendi, sipendi. Kwa hiyo wateja wote wenye matatizo, naomba mkiwa na shida zenu msikubali mtu kukwambia neno mpaka unione mimi mwenyewe. Kwa kusema haya nasema nawapenda sana.
Tutakutana katika vipindi vijavyo.